Assalamu alaikum, karibuni waandishi wa habari. Samahanini kwa kuchelewesheni kidogo, tumechelewa. Mimi naitwa Zainab Ali Alwi Buname, ni mwenyekiti wa taasisi ya Happy Hands Tanzania. Karibuni sana. Niko hapa na Mheshimiwa Balozi wa Uturuki Dr. Mehmet Goluoğlu, Mr. Salim kutoka taasisi ya Jumuiya ya Maendeleo Wasioona Tanzania, VIMDAT, Mr. Salim Benedicto. Tuko pia na Mr. Mwinjaku, ni mwakilishi wa msanii wetu Ali Kiba. Madhumuni ya conference hii leo, kuna mgeni msanii maarufu anaitwa Maher Zain, anakuja kufanya tamasha hapa Tanzania. Lengo la tamasha kwanza kuwaburudisha Watanzania, na baada ya tamasha hilo zile pesa zitazopatikana kwenye ununuzi wa ticket na tutakazozipata kutoka sponsor wetu, ni kuwasaidia walemavu Waislamu ambao wana senta yao inaitwa VIMDAT iko Kisemvule. Pia tunashukuru sana Wizara ya Mambo ya Utalii kwa kutusaidia kutupa vibali. BASATA wametupa vibali vya kufanya tamasha, wametupa vibali vya kuingia mgeni Tanzania. Na pia Mheshimiwa Balozi kama alivyosema mwanzo kwamba sisi tumekwenda kumwomba msaada, yeye ndo the main organizer, yeye ndo link baina yetu sisi na Maher Zain. Kwa hiyo akishafika Maher hapa atakwenda pia Zanzibar kupata mwaliko kutoka Tourism Board ya Zanzibar, yani kiserikali kaaliko atakwenda Zanzibar, lakini hapa Tanzania kabla hajaanza tamasha atakwenda kutembelea hiyo center ya walemavu wasioona VIMDAT Kisemvule.
First of all, I'm happy to be with you today, and thanks for Happy Hands also inviting me and also inviting for this organization. When our friends came to us about inviting Maher Zain, we had a connection with him and Awakening Records before, and we asked them, they accepted, and in fact I think it will be first time Maher Zain to be in Tanzania. That's why we are also happy for this. We are also happy that this concert and the income of this organization will go also for a good reason, not income for a company, for the in a benefit, again the benefit and for the fayda of Tanzania and the needy people. That's why thank you very much for the mainly Happy Hands, for all of the sponsors, for all of you for coming and sharing this organization with your audiences, your readers, your listeners, and also for the, of course, Mr. and brother Ali Kiba and his team, and for the next supporters also. Because as I said, this is really the organization for a good reason. That's why any sponsorship, any support is welcomed. As Turkish Embassy, as Turkish Airlines, we are also supporting this organization. We are also excited because, you know, for the young people, for the Vijana, they also need good samples, and Maher Zain and his team, Awakening Records, is not only a celebrity, is not only a singer or a Kasida Nashid artist. They are also really nice people with the humanitarian organizations, with the training organizations. That's why I'm happy and I am excited with that perspective also. And in Tanzania, I know that young people are energetic, young people likes to listen him. I hope his coming will be a good energy, good synergy with that purpose, with that perspective also. Again, thank you very much for all of you for coming, and hope to see you in the concert again, all of you again. Thank you very much. Asante sana, nashukuru sana.